Siku nyingine tena, baraka nyingine, lakini karibu tena katika YouTube channel yetu. Mimi jina langu ni Farida Othman. Tumekuwa tukifundisha vitu vingi sana kupitia YouTube channel hii, lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Cha kufanya, gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada ya channel subscribe, utagusa alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Lakini pia mwisho tu wa kutazama video hii, make sure una like, una share na una comment. Lakini kama kuna kitu ambacho unatamani kujifunza kutoka kwetu, basi uta comment katika sehemu ya comment hapo chini, kisha tutakwenda kufundisha. Lakini leo naomba niende katika mada ya leo. Before sijaenda katika mada ya leo, naomba nikukumbushe kwamba Instagram tunatumia Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman, na 0657292650 ndio namba ambayo unaweza kuwasiliana nasi. So leo tutakwenda kufundisha ni jinsi gani ya kutengeneza kibanio cha selfie. Kibanio ambacho kama ambavyo unaona kibanio ambacho nimeweka mimi ni kibanio ambacho tayari nilikwisha kufundisha kupitia YouTube channel hii, ila leo nitakwenda kufundisha design nyingine tofauti kwa kutumia nywele aina ya selfie. Kwa hiyo kama hujawahi kutengeneza kibanio hichi, basi tazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini chini katika description nitakuelekea maelezo ambayo nitakuwekea link ambazo vibanio mbalimbali tushatengeneza, cha crochet, cha bambucha, lakini pia kibanio cha kidoti vile vile na hairstyle ambayo tayari tulikwisha kuzibana. So nitakuwekea link hapo. Cha kufanya utagusa link, utaenda kutizama video zetu. Ndio. Lakini pia leo nikwambia natumia selfie, mahitaji ikiwa ni nywele yenyewe kama hivi ambavyo unaiona ni selfie. Nitatumia rangi nyeusi kama hii hapa, lakini pia nitatumia kidoti. Mbali na hapo nitakuwa na sindano ya crochet pamoja na kibanio hichi hapa. So twende moja kwa moja tukaanze darasa letu la leo, bila kusahau uzi na sindano. So katika mahitaji tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tutachukua kidoti chetu tutakikata. Baada ya kukikata kidoti tutashonea katika kile kibanio chetu cha kung'ata. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao wanahitaji vibanio vyetu, tupigie simu kupitia namba za simu ambazo unaziona hapo katika skrini yako, ambao ni 0657292650. Vibanio hivi tunauza jumla na reja reja. So vipo vibanio vya kuanzia shilingi 10,000, 7,000 na kuendelea. So karibuni sana sana sana. Kwa wale wajasiriamali tutakuuzia kwa bei nafuu zaidi ambayo na wewe utaenda kuuza ukapata faida kabisa. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kwa matumizi binafsi, karibuni sana, karibuni sana tuwahudumie. Kwa hiyo cha kufanya nitanyoosha wavu wangu kama ambavyo unaona hapo, alafu nitaushonea katika kile kibanio cha kung'ata. Nitakishonea hapo. Nitashona kama hivyo. Nitazidi kukishikiza vizuri kibanio chetu. Najaribu kusogeza karibu ili upate kuona. Kwa hiyo baada ya kushona ndo tutakwenda kuanza ku crochet kibanio letu.
Nitakachokifanya hapa, nitachukua kidoti changu nitakishonea katika kile kibanio cha kung'ata. Baada ya hapo nitafunga uzi wangu vizuri kabisa katika kiti ili kuweka kibanio changu. Hii itanisaidia kuweka kibanio kwa sababu itanisaidia kushikilia kibanio changu ili hata wakati nikija ku crochet haitonisumbua. Ya kwa hiyo kibanio hicho nitakivalisha hapa katika huu uzi, kitakaza kabisa yani. Kwa lakini kama hautaweza kufunga hivi, mtu anaweza kukushikia. Ya kile kidoti nimekifungia kama ulivyokiona, nimekifunga hapo kwenye kile kibanio changu. Ya kwa zoezi linalofuata sasa hivi ni kucrochet. Ya kwa tutaanza kucrochet nywele yetu. Nywele nimekwambia ni selfie. Tutaichambua nywele kidogo kidogo. Tutaanza kuchomeka katika kidoti chetu. Utachukua nywele kidogo, utachomeka sindano yako katika tundu. Baada hapo utavalisha, utafunga, utachomoa, utaifunga nywele yako kama hivi ambavyo unaona. Kwa zoezi hili litafanyika mwanzo hadi mwisho. Kwa ni jinsi gani naendelea kupangilia nywele yangu, endelea kutizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hakikisha una like, una share na una comment.
Kwa hiyo hakikisha unajaza kibanio chote ili kibanio chako kiweze kujaa, lakini kama hauhitaji kibanio kikubwa sana usiweke rasta nyingi sana. Na kwa wanaohitaji vibanio hivi vipo na tunaviuza, lakini pia tunatengeneza. Ni kwa shilingi 10,000 tu kwa wanaohitaji vibanio vyetu. So karibuni sana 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 kwa ambao watakuwa na uhitaji wa vibanio kama hivi ambavyo tumekwisha tengeneza. Tupigie tu simu 0657292650. Kukumbushe jina langu ni Farida Othman. Kwa siku kibanio chetu kitakuwa katika muonekano kama huu. Kwa hiyo kitu nitakachofanya nitachomoa kile cha mwanzo, then naomba dua. Kwa nitakibania kwa upande wa nyuma. Nitakuwa nyuma kimekaa vizuri kweli. Wow. Kwa hiyo unaweza ukaamua labda ukipunguze, yaani ukiprune. Kwa ni wewe tu, kama utataka kibanio kiwe kikubwa zaidi ya hapa, ni wewe. Unataka kidogo. Kwa hiyo utaamua kama unataka kaendelee kwa kikubwa, ni wewe. Kama utakipunguza utaprune tu kwa mkasi, utapunguza kibanio chako. Yeah. Hope umeenjoy the video na nadhani umejifunza kitu kipya zaidi, lakini pia kama umependa video hii make sure na like, una share na una comment. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukatuma mrejesho wako kwa swala zima la kibanio, lakini bila kusahau makeup. Mimi nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman na tukutane wakati mwingine tena. Asante